Heshima sana kwenu na tunatambua sana mchango wenu waandishi na media mbalimbali, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni chachu ya mafanikio yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shout out sana kwa media zote ambazo kwanza mmefika hapa kutusupport, lakini kubwa pia ningependa mjue kwamba tuna appreciate sana. So shout outs kwenu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Inapokuja katika project ya Nice to Meet You, mimi ndio main character. Huu muonekano unaoniona nao hapa sio ambao utaniona nao kule kwenye tamthilia, kwa sababu mule nimecheza kama mtumishi wa Mungu na naitwa Simon. Yes. Kwa hiyo napenda Watanzania wajiandae kuswitch kutoka Hemedy PhD wanamjua mpaka Simon Mlokole. Nafikiri ukijaribu kuviangalia unahisi kama haviendi, lakini nitakuonyesha kwamba vinaenda. Kudadadeki aga. So get ready. Nice to Meet You is a bomb. Shout out sana kwa Nuru Production kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kuandaa hii kazi, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana, lakini vile vile shukrani za dhati ziende kwa director pamoja na assistant wake, production manager pamoja na crew nzima ambao siku zote wamekuwa ndo watu wanatukimbiza kuhakikisha kwamba tunaenda na muda na tunafanya ili jambo liwe jambo. Na kitu pekee ambacho nashukuru Mungu ni kwamba Boss Malisa tuliongea, lakini issue.
Kuhusu nini?
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Kuhusu nini? Ah, sasa hii ni kazi.
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Ah, hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake.
Ndio.
11 ni ya kwangu.
Ah, Hemedy.
Si ndio? 11 si ya kwangu?
Ndio, sawa, hii ni
Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
sio anakuja kutoa attention. Nisikize.
No, Boss Malisa, you're not serious.
Nisikize, no, no, no.
Kwa sababu mimi hata tukuongea hivyo na hatujakubaliana hivi.
Ah.
Huyu ilikuwaje tarehe 18?
So it's better mimi hata
Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini? No, seriously, huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapa mimi anakuja kunidhalilisha.
Kuna kamera mbele, hebu mwache. Na ndio maana nilisema mimi kazi yenu.
Lakini mwisho wa siku sio amelinganishwa na hii ni sehemu ya kazi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu. Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi sehemu moja. Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project. Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama huyo manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa. Sasa anakuja kufanya nini? Maana yake kapendeza vile skandalio aje kuniharibia. Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini? Maana yake kajipanga, ajaja tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga.
Tulia basi kwanza.
Yeah.
Lakini pia tumefanya kazi pamoja mwisho wa siku.
No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake. It's not fair.
Mwisho wa siku hii ni kazi. Tulishaongea tukakubaliana.
Achana na
Sawa, hata kama lakini hii ni kazi na tumefanya pamoja, lazima tukubaliane na
Bana
Hemedi, potezea. Simon. Potezea Simon, tuendelee na kazi.
Basi kama wanataka tuendelee basi wamtoe kwa sababu sio session yake.
Mwache si ameshafika, mwache.
Sio session yako Lulu.
Waachia wale washughulikie.
Sikukataa kuja kuzindua hapa kwa sababu nilikuwa najua tunaanzisha kazi, lakini nilisema siwezi kufanya hii kazi kama huyu mwanamke atakuwepo, na mmeniahidi hatakuwepo. Sasa hapa anafanya nini? Na shida gani na wewe wapi bwana?
Sikiliza. Sasa hivi nabaki mimi ndo mzungumzaji.
No, but
No, nabaki mimi ndo mzungumzaji. Naomba usiongee.
Chilo unaweza kukaa huko. So
Mimi nitakaa katikati.
Cool down.
Please, be a man. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
No, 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 no.
sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa.
Ah, basi. Basi.
Na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke.
No, no, no. Please, please.
Wewe vipi Joyce Wowo?
Please. Please, please.
Samani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana, naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia.
Okay.
Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu. Lakini ukiangalia team ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea, na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visumbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episode ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye dekoda zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo
Boss Malisa, nakuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi. Na nikakwambia meneja wangu alikucheki, naomba niongee boss.
Hemedi,
Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe ndo utatoka.
Kama wewe unaona tarehe 18, wewe kama
Wewe Hemedi ndo utatoka. Hemedi wewe ndo utatoka. Yaani kutoka wewe ndo utatoka.
Tuko kwenye time, tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndo utatoka.
Tulia Hemedi.
Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini kwanza?
Ah, wewe mnyamaza.
Sikia, Mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri meneja
Mwarabu akuchoke yaani.
Basi kama unajiheshimu kaa.
wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi.
Ndio.
Tarehe 18 mtakuwa wenyewe.
Si Hemedi.
Samani, samani.
Please.
Hemedi. Simon.
Nenda, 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 nenda.
Kausha, kausha.
No, naomba samani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit.
Unaanza kuigiza wewe unanyonya, ndio kuniletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu.
Basi.
Kwani sijasema
Mimi siwezi kuwa babu kwako.
Sawa sawa.
Hemedi?
Kaa simama na mimi afu uone nani babu.
We vipi? We nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee.
Basi Medi, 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 naomba utoke nje, naomba utoke nje.
Simgusi mimi. Sipigi wanawake. Sipigi wanawake. Nipite wapi?
Naomba utoke, pita, pita nje.
Nipite wapi?
Apita.
Wewe funguo yangu ya gari
Lulu, please, naomba calm down. Sawa.
Funguo yangu ya gari wapi?
Siwezi Boss Malisa. Hii kwanza ni kuharibiana,
Funguo yangu ya gari wapi?
Naomba uongee.
kuto kuheshimiana.
Sikiliza, naomba njoo kae hapo ongee.
Mimi siwezi. Mimi sina chochote cha kuongea Boss Malisa.
Naomba uongee. Malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee ukarakta wako.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti. Hiyo kwanza ni kuto kuheshimiana na kuto kuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja tu.
Mimi sina cha kuongea Boss Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani?
Siko katika mood ya kuongea.
Ongea tu umeplay.
Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi Boss Malisa.
Wao wameshaongea, wewe ndio tulikuwa umechelewa. Naomba ongee kitu chochote tu please.
Chochote.
Ongelea kazi tu. Ngoja niwaambie. Yao mambo yenu naomba yabaki huko huko. Hapa tuko Star Times kama Star Times kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi. Au mambo yenu kwenye mitandao yabaki kwenye mitandao tu. Naomba ukae hapa. Naomba ukae uongee. Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
Talk.
I can't, siwezi.
I trust you.
No.
Unaweza. Tunakuamini.
Ongea tu kuhusu kazi.
Tunakuamini.
Njoo kae hapa. Come on. Okay.
Maji ya kunywa kidogo.
Try to calm down.
Take it easy, okay?
Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyokubaliana, naomba hichi kitu kisiende kabisa. Calm down.
Talk, okay? Confidently.
Siwezi.
Chochote tu, ongea tu kidogo. Calm down, alafu ngoja apate nani kidogo. Ngoja apumue kidogo.
Habari za muda huu.
Sorry.
Nimefurahi kuwepo hapa, japokuwa nimekwazika na vitu ambavyo vimetokea. Actually, nyinyi wenyewe nadhani mmeona ni jinsi gani mi na Hemedi tumezinguana na yeye ndo amenianza mimi. Mi sina shida na yeye. Na hii shida imeanza toka tuko seti. Na hata kabla sijafika hapa nilishaongea na Boss Malisa toka jana. Wananiambia kuhusiana na kuja kufanya press. Nikauliza kwamba kama Hemedi atakuwepo, akaniambia kwamba hawezi kuwepo, nitakuwepo mwenyewe na watu wengine. Kwa hiyo hata yeye kuwepo hapa imenikata, imenifanya nimejisikia vibaya. Nilitamani, nilikuwa nina shauku kubwa ya kuongelea kazi ambayo nimeifanya, kwa sababu nimeifanya katika uwezo wa hali ya juu na nimefanya kitu kizuri na na imani watu watakipenda. Sema tu vilivyotokea ndo vimenikwaza, nashindwa hata kuongea sana. Nitaongea tu kwa uchache.
Ongea. Ya, ongea tu. Ongea.
Nice to Meet You ni project nzuri ambayo itaenda kuruka kwenye Star Times, channel ya Star Times, na tutaanza kuanzia Jumatatu inayokuja ambayo ndio itakuwa tarehe ngapi?
18.
18. Yes, itaonyeshwa kuanzia tarehe 18 na itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kazi nzuri na inaenda kuonyesha utofauti. Karakta yangu niliocheza ni kama Beli. Ni msichana wa tofauti sana, ni msichana wa kileo, ana mambo mengi, lakini nadhani mtaenda kuipenda na mtajifunza vitu vingi. Asanteni.
Basi ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia tu, nahisi hakutakuwa na maswali na majibu leo. Wacha tumalizie hivyo. Kubwa lilotuleta hapa Kama mlivyosikia kutoka kwa ma actor na actress wenyewe kwa ukubwa zaidi, nice to meet you. Narudia tena, itaanza tarehe 18 ambayo Jumatatu ijayo, itakuwa ikiruka kupitia ST Swahili Plus channel inayopatikana kwenye visimbuzi vyote viwili kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 na dakika 45 usiku. Lakini hili lililotokea hapa, sisi kama uongozi wa Star Times tutajaribu kusuluhisha. Mimi mwenyewe nitajaribu kuangalia jinsi ya kufanya kusuluhisha, tuone ili tunatamani waendelee kufanya kazi kwenye hii project kama walivyoanza. Kwa hiyo tutasuluhisha, tutaona nini cha kufanya ili kila kitu kiende sawa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.